Hata pale usipouona kwa macho ya kawaida, lakini naomba ukariri tu kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Ukisoma kitabu hiki cha Zaburi sura ya 34 na mstari ule wa 7, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Walinzi wowote huwa wanapoendelea na ulinzi, mara nyingi huwa wanakuwa na kituo ambapo wanazunguka wanazunguka, wanakuja wanakaa mahali hapo, wanajadiliana, wanagawa tena ulinzi, wanazunguka. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayemcha Mungu, kumcha Mungu ni kumwogopa Mungu, kumhofu Mungu, kumheshimu Mungu. Kwa mtu yeyote anayemheshimu Mungu, maanake ameamua kumkabidhi Yesu maisha yake. Huyu mtu nyumbani kwake anapokaa ni kituo cha ulinzi cha malaika. Kwa hiyo malaika wanakaa mahali pale, wanalinda. Wanavolinda ile mitaa, kituo cha ulinzi kiko pale. Maana yake wanakuwa wanakaa, wanagawa ulinzi kutokea pale. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ya vita wanazokutana nazo za kiroho, kwa sababu hawajui ulinzi ulioko juu yao ni wa namna gani. Kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Elisha. Elisha kuna kipindi akazungukwa na majeshi ya Washami. Washami ni nchi ya Syria ya leo. Syria ni nchi ambayo sidhani kama imewahi kujua kitu kinachoitwa amani. Kwa hiyo ni watu wa vita toka zamani. Kwa hiyo amezungukwa na majeshi ya Washami. Wamemzunguka na wamemuijia yeye wamkamate, kwa sababu walisikia habari kwamba huwa anatoa taarifa kila wakijadiliana kule kwamba wakamkamate mfalme wa Israeli. Yeye taarifa hizo anazitoa, anazipata kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia mfalme wa Israeli. Wakipanga mipango yao, yeye anaijua kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia mfalme wa Israeli. Mpaka mfalme wa Shamu akaweka kikao, akasema ni nani huwa anatoa siri? Hamtaniambia mtu anayetoa siri? Wakamwambia kuna mtu mmoja huko anaitwa Elisha, anakaa milimani. Huyo mtu yeye huwa anamwambia mfalme wa Israeli hata jambo ambalo unazungumza ndani nyumbani kwako na mke wako, yeye anayajua yote, anamwambia mfalme. Sasa akatuma majeshi akawaambia, nendeni mkaniletee huyo mtu. Kwa ile asubuhi mtumishi wa Elisha Gehazi ila anatoka nje akakuta milima yote wanayokaa imezungukwa na majeshi ya maadui. Alipofika akaangalia, akasema, akarudi anakimbia, anamwambia bwana wangu, tazama tumeangamia. Elisha yeye hana shida. Yeye anachokiona ni zaidi anachokiona huyu. Anamwambia tumeangamia, nje pale kuna majeshi, tumezunguka na majeshi mengi kuliko kawaida. Elisha alichokifanya akaweka mikono juu yake, akasema, akatamka tu apate kuona, ili aone kwenye ulimwengu wa roho ulinzi walio nao. Gehazi alipouona ulinzi akasema farasi na mpanda, akaona majeshi yamezunguka, yamewazunguka yenye upanga, wana farasi, wana magari ya moto. Sasa Gehazi akatiwa nguvu. Elisha alipotoka mahali pale, mtu mmoja alilikamata jeshi la maadui akalipiga upofu lote. Kwa nini Elisha alikuwa na ujasiri wote huu? Elisha alikuwa na ujasiri wote huu kwa sababu alijua yeye analindwa.
Amen.
Alifahamu kwamba yeye analindwa.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu huwa wanalindwa